Nashukuru kwanza kwa kutupa nafasi na kutukaribisha ofisini kwako na mkoani kwako. Hii ni sehemu tu ya management kama nilivyosema, na lengo kubwa la kuja leo kimsingi ni kuja kupay courtesy kwako. Sisi tulikuwepo hapa toka mwaka 2018, tulianza kupata maeneo pale Ilemela. Eneo ambalo linakadiriwa na kuwa na ekari kama 200 plus, nadhani 200 kama 31 hivi, kwa ajili ya kuanzisha campus ya Chuo Kikuu Mzumbe kwa wakati huo. Kwa hiyo toka tumepata hilo eneo imekuwa ni muda mrefu kidogo, na kumekuwa na turnover ya wakuu wa mikoa kadhaa toka tumepata hilo eneo. Tukadhani cha kwanza tuje kwanza kukusalimia na kukuarifu tu kwamba sisi tupo hapa kwenye mkoa wako, lakini pia tuongee kidogo kuhusu nini kinaendelea kwenye ile eneo, kwa sababu nadhani imekuwa ni muda kidogo toka 2018 mpaka leo.
Kwanza ni kukaribisheni Mwanza. Mmesema toka mwaka 2018 mmeliacquire eneo na mpaka leo kimsingi hakuna development katika eneo, lakini ningekushawishi profesa na management yako kuona uwezekano wa kufungua tawi la Chuo Kikuu Mzumbe Mwanza. Kwa nini? Kwa sababu kwanza Chuo Kikuu cha Mzumbe ni chuo kikongwe sana, lakini pia it's a big brand. Wenzenu sasa hivi juzi hapa tumetoka kufungua chuo kikubwa kabisa Tanzania Institute of Accountants tawi la Mwanza. Sasa wenzenu wanawaacha nyie, mmeshapata ardhi toka mwaka 2018. Mnazungumzia sasa hivi master plan kwamba mwaka huu na inawezekana fedha isitoke na master plan isifanyike, lakini kwa unyeti wa mkoa wa Mwanza, mkoa wa Mwanza ndio mkoa namba 2 katika nchi yetu kwa mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza kwa uchangiaji katika pato la taifa letu. Sisi tuna GDP ya nchi ya asilimia 7.1 inatoka mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo maana yake ni mkoa wa kiuchumi, ni mkoa wa kimkakati. Chuo Kikuu Mzumbe kukosa tawi Mwanza, ni nyinyi sasa ndio mtakuwa mnapitwa na wakati. Kwa sababu ya pili, mkoa wa Mwanza, population ya Mwanza ni watu 3,600,000. It's growing population. Na sisi tunaongozwa na mkoa mmoja tu wa Dar es Salaam ambao una idadi ya watu zaidi ya milioni 5. Sasa chuo kinawafuata watu. Populated area ni Dar es Salaam. Kwa nini Dar es Salaam? Kwa sababu vyuo navyo pamoja na kwamba ni vinatoa elimu, ni service provider, lakini pia mnadahili watu, mnapata mapato. Kwa hiyo Mwanza population yetu 3.6 million. Hamtawi. Dar es Salaam mnalo. Destination ya pili inatakiwa iwe mkoa wa Mwanza. Kwa nini? Kwa sababu lakini Mwanza ni kitovu cha mikoa zaidi ya 7 ya kanda ya Ziwa. Sasa kama kwa hiyo katika mawazo yenu mimi ninaona mko very slow. Yaani nyinyi mnazungumza, mimi nafikiri nyinyi ndio mko nyuma zaidi ya mawazo na mikakati yenu. Ningekuwa mimi Chuo Kikuu cha Mzumbe na brandi ya Mzumbe ilivyo kubwa, Mwanza kuweka branch ilikuwa ni inevitable, lakini pia ni swala la haraka, sio swala la kujivutavuta kama hivi ambavyo nyinyi mnafikiria. Kwa nini? Kwa sababu una uhakika wa kudahili watu, una uhakika wa kuwa na wanafunzi wa kutosha, sio sehemu tutatafuta wanafunzi. Kwa hiyo we need to go a little bit faster, hususan mnapozungumzia mkoa wa Mwanza. Kwa sababu hapa mkianza tu, hata kama mtaanza na madarasa machache campus, lile eneo mimi nalifahamu ni eneo zuri, lakini pia hata mkoa wa Mwanza unakuwa sana. Kwa hiyo sasa hivi hapa huwezi kupata ardhi. Kwa hiyo kama nyinyi mmepata ekari 200 na population inakuwa, hata kama una makaratasi yanayoonyesha kwamba hizi ni hati za miliki, lakini migogoro mikubwa ya ardhi ni uvamizi wa ardhi. Watu wanafanya trespass. Sijui kama mnanielewa vizuri.
Kwa hivyo msirelai tu kwamba tuna hati ya ardhi, sisi ni eneo letu. Mimi kwa uzoefu wangu, moja kati ya mambo ambayo tunagombana sana huku ni migogoro ya ardhi. Migogoro ya ardhi, kwanza ardhi kutopimwa. Nyinyi mmepima. Kwa hiyo mimi wito wangu kwenu, kwanza kuangalia mipango yenu ya muda mfupi ya kuona mnapataje kampasi ya Mzumbe hapa Mwanza. Pili, ndio mzungumzie kujenga kwenye eneo lenu. Lakini tatu, ni lazima mtengeneze hiyo master plan imalizike mapema, ili hata kama ni kupanda miti basi mjue mnapandia miti wapi kwa kipindi hiki ambacho mtakuwa hamna kazi inayoendelea. Kama master plan itakuwa imetoka, mtajua miti ipandwe wapi, mtajua nini kikae wapi, vile vinavyowezekana kufanyika, ili mradi ionekane kuna maendelezo ya eneo, viweze kufanya nini, kufanyika.